Sarmada ila yaumi liqa wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu Islam, nikiwa natambua kusimama mbele ya Jamalul Layl sahibul maqam Sharif Hussein Badawi, nikiwa natambua kuwepo kwa Al-Habib Jafar Said Al-Beyth, nikiwa natambua kuwepo na Muhammad Al-Hatim, Sheikh Muhammad Al-Hatim. Mwenyezi Mungu atunufaishe na Ahlul Bait Rasulillah na mashekhe wote, shekhe wa mkoa wa Shinyanga na mashekhe mbalimbali mliohudhuria. Muhammad Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na wale walio pamoja na Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu amewatambulisha kwamba ni ashiddau ala al-kuffar, ni watu ambao ni most powerful, watu wenye nguvu sana kuliko makafiri. Aya hii ni kama vile inatuambia sisi Waislamu, tukitaka tuwe na nguvu kuliko ukafiri na makafiri, tuambatane na maiyata Rasulillah, upamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ukitaka uifasiri aya hiyo, uende kwenye aya nyingine ambapo Mwenyezi Mungu anamuita mtume, alafu anamfahamisha wale waliokuwa pamoja naye, ye Mwenyezi Mungu anawachukuliaje? Akamwambia, ya ayuha nabiyyu hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin, ewe mtume mtukufu wa daraja, tosha yako wewe ni mimi Mwenyezi Mungu, lakini sio wewe tu kwamba nitoshe mimi ndio tosha yako, wa man ittaba'aka minal mu'minin, na yote aliyekufuata katika waumini. Kwa hiyo kwa vyovyote wale ambao wako pamoja na mtume, kwa sababu tosha yao ni Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wako pamoja naye watakuwa ni ashiddau ala al-kuffari, waliomfuata mtume vizuri. Kwa utaona kwamba Muhammad Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffar inatupa njia Waislamu kwamba tukitaka tuvimudu vitimbi vya ukafiri na makafiri tuwe pamoja na Mtume Muhammad. Lakini ukitaka pia kuitafsiri aya hiyo, nenda kwenye aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa aminu birasulihi yaj'al lakum yu'tikum kiflaini min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bih. Enyi ambao mmeamini, endeleeni kumcha Mwenyezi Mungu. Ittaqullah, al-amru ala dawam, endeleeni mdumu katika kumcha Mwenyezi Mungu, lakini muendelee kumwamini mtume wa Mwenyezi Mungu. Jawabu ni nini mkifanya hivyo? Yu'tikum kiflaini min rahmatihi, atakupeni kiflu. Kiflu ni kile kivazi anachokivaa alichokuwa akivishwa ngamia au farasi Alafu mtu apande juu ya farasi asiweze kuanguka na akadhurika. Basi Mwenyezi Mungu anasema yuktikum kiflaini min rahmatihi, atakupeni hifadha mbili kubwa, udhamini mkubwa wa aina mbili, udhamini katika maisha ya dunia na udhamini katika maisha ya akhera. Lakini sharti nini? Ucha Mungu, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutengeneza maiyata rasul, upamoja na Mtume Muhammad. Lakini sio hivyo, waja'al lakum nuran tamshuna bih, na Mwenyezi Mungu atakujalieni nuru katika maisha yenu, hiyo nuru mtakuwa mnatembea nayo. Hizi aya zote tunaweza tukasema ni tafsiri ya aya moja, Muhammadu Rasulullah. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar. Sasa kwa nini sisi hatuna nguvu kwa makafiri? Jawabu ni hiyo hiyo aya. Tuangalie upamoja wetu na mtume ukoje ukoje. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote waliokuwa pamoja naye walikuwa juu ya makafiri kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni, kielimu. Takupa mfano. Asili ya kupatikana Imamu Qurtubi kwamba ni mwanawazuoni katika madhhab Malikia, mwanawazuoni mkubwa sana, lakini ni mtu wa Ulaya. Asili yake ni nini? Hawa kina Ilki al-Harrasi au Tabari, Al-Qufalu al-Kabir, Al-Qufalu Shash, Al-Kabir wa Saghir, wote ni watu wanaotokea Spain, Hispania. Ilikuwaje Uislamu ukafika Ulaya? Ulifikishwa na Sayyidina Umar bin al-Khattab, na Uislamu ulitawala Spain kwa muda wa miaka 800, karne 8 mfululizo. Kwa nini waliweza kuingiza Uislamu Spain, Ulaya, ukatawala Uislamu, ukazaa matunda ambao ni wanawazuoni wakubwa ambao tunawasoma katika tarehe? Jawabu ni maiyatu Rasul, walikuwa pamoja na Mtume Muhammad, wakawa ni ashiddau ala al-kufar. Na haikuwa tu Spain, lakini ukisoma tarehe vizuri utaona kile kinachojulikana katika historia. Wasome historia zote mbili wanajua historia ya dini, historia ya sekula. Katika historia ya sekula utakutana na kitu kinachoitwa Ottoman Empire. Ottoman ni Othman, ile Ot TH wazungu wanaita, badala kusema off wanasema Ot, Ottoman Empire. Empire ni kingdom, himaya, utawala. Na ikiitwa empire Kiingereza ni kwamba ni ule utawala ambao umefanikiwa sana katika utawala wake, ndio inaitwa empire au kingdom. Sasa kuna kitu kilichokuwa kiitwa Ottoman Empire, ni utawala wa Sayyidina Uthman bin Affan. Utawala huu ulitawala Armenia, Uzbekistan alipozaliwa Imamu Bukhari, Imamu Tirmidhi, wote wametoka huko Uzbekistan, lakini asili yake ni Sayyidina Uthman bin Affan. Aliweza akafikisha Uislamu Armenia, Uzbekistan na Uturuki, Uturuki ambao ni Ulaya. Aliwezaje kutoka Maka mpaka akafikisha Uislamu sehemu za Ulaya na Asia ya Kati?
Ni maiyatu Rasulillah. Hao ndio wale walioingia Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu.